Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari hapa bwana.
Wahusika wakuu.
Wameweza kumpokeaje shemeji mpya?
Baada ya kutambulishwa.
Nimetamani sana kusikia maoni yao binafsi.
Yeah, of course nilikuwa mwenyewe nilikuwa nasubiri yani hawa watu watasemaje.
Eh? Watu watasemaje hao?
Hivi ina maana wale ambao wako karibu na Zari kindakindaki, wale wenye kwenye magrupu ya WhatsApp, maanake wanamfahamu. Yaani wale ambao wako karibu na Zari, yani ile timu Zari yenyewe ile ambayo tunaijua, ambao wako hadi kwenye magrupu ya WhatsApp kumfahamu lazima watakuwa wanamfahamu shemeji yao toka zamani.
Ndio. Wenda.
Kuna watu ambao au kuna wabazi na ashaambiwa mkitoa siri, mkija mkavujisha nikaona picha kwa mtu mwingine najua ni nyie. Kwao ni siri yenu. Kaa kimya.
Kwa wenda wameshapewa eti?
Huenda walikuwa wameshapata toka zamani, wanamfahamu, lakini sasa ile tu kutoka nje ndio ikwaga shida, hawataki au mwenyewe Zari kama shamwa vitu vingine vinakuwa kama vile siri yako, kwa sababu sio kila kitu, hata kama una timu yako ambayo unaikubali, sio kila kitu lazima uambie.
Shida haijatoka.
Kuna vitu vingine vitakuwa ni personal issue, vinakuwa vya kwako.
Okay. Kwa wewe kama wewe ni timu Zari lakini haumfahamu huyu Dark Stallion wa Zari the Boss Lady, maana wewe bado haujafikia kile kitengo cha kuwa karibu.
Cha kupenyezewa zile siri za ndani. Zile kama
Maana wewe unaonekana wewe bado na mdomo mrefu.
maanake sio mvumilivu. Unaweza ukaambiwa kitu aisee 1 2 3 umeshakifikisha kwenye magrupu kwa watu wengine, magrupu ya WhatsApp unaanza kumjadili.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Zari anaamua kutulia kwanza, anawapa wale watu wenye moyo wa kukaa na kitu. Tunaitaga wewe ndiye msiri wangu. Watu kama hao ni wachache sana duniani.
Wewe ndiye msiri wangu, taitunza maradhi yangu ya mapenzi.
Wewe ndo daktari wangu.
Hivi kweli. Sasa hapa Zari Nation bwana ameweza kuposti hapa huo mkono wa Zari pamoja na huyo New King Bae wake na kuandika kwamba call him the Dark Stallion.
Okay.
Anasema kwamba sijui naanzia wapi mimi. Fill me in guys, what's going on here? Unaona, ndo kitu ambacho ameweza kukiandika. Huyu hapa akasema kwamba I wish Zari asiwe anaposti hivi vitu kwenye mitandao ya kijamii. Anasema mimi ni shabiki yake mkubwa, lakini angekuwa anaweka maisha yake ya kimapenzi low key, au sio? Ya kwamba iwe ni sehemu fulani, yani yawe ni maisha fulani yasiyo ya kujionesha.
Ya kujionyesha.
Unaona, anasema kwamba unaweza kukuta Zari bwana anafanya hivi na huyu mtu anakuja kudisappear baada ya miezi 6. Sasa inakuwa hai make sense honestly.
Okay.
Unaona kwamba Zari leo anaonesha huyu, lakini baadaye baada hata ya miezi 6 anajikataa, anakuwa hayupo kabisa.
Anakuja anajikata.
So anasema kwamba Zari is a brand, kwamba Zari ni brand bwana. Kwamba she just need to keep her dignity as it is. So kuliko kuwa anaposti vitu kama hivi vinakuwa vipendezi.
Okay.
So huyu hapa akaja akasema kwamba it's a part of entertainment my dear. So hili pia ni funzo inabidi watu tulifuate.
Okay.
Akasema kwamba lakini kuna entertainment zingine ambazo hazina faida yoyote. So Zari the Boss Lady anabidi bwana aepuke hilo. Kwa hapa kuna watu ambao hawajapendezeshwa kwamba yeye ni shabiki wa Zari lakini hajapenda.
Kweli. Wa Zari the Boss Lady. Kwamba inabidi alinde brand yake. Kwa sababu Zari kesho tena unaachana, mwisho wa siku unakuwa kama vile unawadhalilisha timu.
Sio kuposti hivi alafu mwisho wa siku anaachana.
Wataanza tena kuongea kwamba yuko wapi sasa? Mlikuwa na King Bae, mkaja kuwa na nani farasi mweusi, yuko wapi? Kwa hiyo timu watakuwa wanajisikia, ndio maana ametoa ushauri.
Huyu hapa anasema kwamba asiwe bwana anaweka mahusiano yake public, wanaume wenyewe hawaeleweki. Ataonesha wanaume wangapi sasa? Anasema tulie kwanza, asiwe na haraka. Ona sasa ameonyesha tu mkono, watu wanaanza kutumia huo mkono kwenye matangazo ya losheni. Hey! Eti kwenye matangazo ya losheni Insta.
Mapema sana.
Anasema kwamba atulie Zari, asiwe kama msichana, yeye ni mtu mzima bwana. Da, kwa watu wameanza kutumia kwenye losheni.
Mapema sana.
Umeona?
Na sijaona, lakini lazima, kwa sababu ile lazima itakuwa, yani ile usio ule yani watu wanacheza na fursa, Kwa sababu wataonyesha kwamba mkono huu umekuwa hivi.
Yeah. Kwamba after, before, after.
Before, after. Kwa before ni yule mjamaa, after. Oh, wote walikuwa na mikono mieusi. Tazama leo sasa mwenzake amebaki. Ni hatari sana.
Aya. Asa kwamba anajizalilisha bwana. Wakiachana hajui kuchuna.
Ataanza kusema nipo single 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 single. Huyu hapa anasema kwamba na baada ya miezi 7 atatuletea tena pua.
Ataposti pua.
Kwamba eti Zari wakiachana hajui kuchuna. Ataanza kusema nipo single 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 na baadaye tena atatuletea tena pua la mtu mwingine.
Yes.
Anasema kwamba aendelee bwana na maisha yake tu, kwa sababu kwamba hapo tu ndio waga anaumia, tunampenda yeye akistarehe huko peke yake, ila hatutaki ajizalilishe kiasi hiki.
Kwa wanampenda Zari kama Zari.
Wanampenda Zari kama Zari, lakini hataki ajizalilishe.
Lakini
Unajua tena mambo tena kuanza kutumika tena kwenye nanili tena.
mambo ya Roshen manini. Kwa team kama team itabidi kena iwe na kikao cha dharura kwamba sasa tunafanyeje, bosi tumshaurije, lakini bosi ndo kashaamua na kashamtangaza shemeji yenu, inabidi nyie mpokee.
Yeah.
Kama kweli nyie mna upendo wa kweli, nyie ni timu ya ukweli, mpokee.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari, asante kwa kutuheshimisha. Usije tena kupanga foreni, maana haikufai kabisa, inakushushia hadhi. Maana kupanga foleni na watu wenye viuno vigumu kama wamemwagiwa zege inatosha. Mtu asikuzoee bwana kama ndugu yako, hebu weka mpaka kwamba mtu asikuzoee bwana kama ndugu yako, hebu weka kwamba hebu weka mipaka na hawa watu. Anasema story ya kwamba story ya mahusiano yao wenyewe hawaijui, maana kwamba maana imechanganyika mno hadi kinyaa. Sawa Zari, Umemuelewa?
Ameanza vizuri mwishoni, story ya mahusiano yao imechanganyika.
Anasema kwamba stories ya mahusiano yao wenyewe hawajui, maana imechanganyikana mno hadi kinyaa. Nahisi
Si nani sasa
labda Diamond kuchanganya changanya vile wanawake.
itakuwa labda au kuna hapo ni mara juu hapo anasema kwamba kushindana na wanawake, kuwa kwenye foleni na wanawake ambao wana viuno vigumu kama wamemwagiwa zege. Kwa maana yake kushindana na kina Tanasha, kushindana na kina Hamisa, si ndio na kiuno kigumu wanasema hivyo watu kwamba kiuno kigumu jamani, kwa sababu alionyesha siku ile anakata kidogo nini, kaonekana alikuwa hakuwa na muda wa kukata, lakini watu wakasema kwamba eti kiuno kigumu kama kamwagiwa zege na limeanza kukauka.
Kwa Tanasha ndio mwagiwa zege.
Sasa hapo itakuwa ni sio poa.
Sasa kwamba ndo maana alianza yeye na wengine wakafuata, na next time anakuja na staili mpya na yenyewe kwamba na yenyewe wataiga. Anasema Zari anaweka furaha za wanaye mbele sana, kelele za wanainsta nyuma. Hawa watoto wakikua hawawezi kuja kumlaumu kuwa hakujitahidi kuwapa furaha. Mungu amweke maisha marefu sana.
Okay. Kwamba anaangalia kwanza furaha ya watoto wake. Au mambo mengine anaweka pembeni.
Nyuma. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.